Hali gani popote ulipo msikilizaji wa Kwetu News 24, karibu tena kupata habari zetu za wakati huu. Mimi ni Salima Kashindi, endelea kuwa nami ili tupate kujua nini kimejiri wakati huu. Kweli kuhusu mapigano ya Kirungwe na kifo cha Kanal David. Mnamo Mei tarehe 4, 2026, waasi wa M23 wanaripotiwa kupora gari la raia lililokuwa likisafiri kutoka Sange hadi Kirungwe. Wakiwa wamesafirishwa na tukio hili, wakazi walioathiriwa wanaripotiwa kuwasiliana na wapiganaji wa Wazalendo kukemea hali hiyo. Kanal David kisha kuamuru kuchukua hatua kali kwa kuamua waasi wa M23 wafukuzwe kutoka kijiji cha Kirungwe. Baada ya kuendeleza mpango wake, Kanal David anadaiwa alipanga shambulio la usiku wa Mei tarehe 5 hadi 6, 2026 yapata saa 10 za asubuhi dhidi ya ngome za M23 katika eneo hilo. Kwa wakati uliowekwa, wapiganaji wa Wazalendo waliongozwa na Kanal David Bisimwa wanaripotiwa kuanzisha shambulio hilo na kufanikiwa kuwafukuza waasi na hivyo kurejesha udhibiti wa kijiji cha Kirungwe. Baada ya tukio hilo, inaripotiwa waliwasiliana na viongozi wao huko Uvira kuwajulisha kuhusu mafanikio ya operesheni hiyo na kuwaomba waungane pamoja ili kuendelea na mashambulizi dhidi ya mji wa Sange. Kulingana na maelezo haya, Jenerali Ngoma Mzito kisha alianzisha kuadhimisha baadhi ya vikosi vya kusaidia mapigano. Hata hivyo, mara tu walipofika mstari wa mbele, vikosi hivi viliamuriwa kusitiza mapigano na kumzuia Kanal David kuelekea hatua yake, kulingana na makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyopo. Kulingana na ripoti hizo, Jenerali Ngoma Mzito alipiga uamuzi huu akiamini kwamba mapigano yanapaswa kuendelea, lakini mamlaka za serikali zilisisitiza kutekeleza kwa ukali makubaliano ya kusitisha mapigano, hata kumpa maonyo makali. Hatimaye alikubali kujiondoa. Kwa upande wake, Kanali David Bisimwa anaripotiwa kuchagua kuendelea na mashambulizi dhidi ya Kirungwe akielekea kijiji cha Kabunambo. Aliamini kwamba vikosi vingi vilivyokuwa kando ya barabara taifa namba 5 vingeanzisha shambulio lililoratibiwa ili kuruhusu kuingia moja kwa moja maeneo ya Sange. Hapo ndipo waasi wa M23 wanaripotiwa kujilimbikizia vikosi vikubwa dhidi ya nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Kanali David na watu wake, wakianzisha mashambulizi makali ya kukabiliana. Wakiwa wanakabiliwa na shinikizo hili la kijeshi, Wazalendo hatimaye walishindwa. Kanali David Bisimwa anaripotiwa kuanguka vitani akiwa na silaha mkononi huku akilinda ardhi yake. Kifo hiki kimesababisha hisia na maswali mengi katika eneo la Uvira na maeneo yanayozunguka. Wakazi wengi wanajiuliza ni kwa nini serikali inaendelea kuheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano wakati, kulingana nao, waasi hawaheshimu ahadi hizi. Pumzika kwa amani shujaa, ulikuwa mtu jasiri. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi ya Jumanne mbele ya Mahakama Kuu ya Kijeshi, Meja General Christian Ndaywel Okira, mkuu wa zamani wa ujasusi, alitoa ushahidi kama shahidi katika kesi ya Meja General Ramazani Fundi ambaye anashtakiwa kwa kukiuka maagizo na utovu wa nidhamu. Ushahidi wa Ndaywel ulithibitishwa mashtaka yaliyotolewa na ofisi ya mwanasheria mkuu, akithibitisha kwamba mshtakiwa anadaiwa kuamuru programu zisizoidhinishwa na redio salama za virtual kinyume na vikwazo vilivyowekwa na amri kuu ya vikosi vya jeshi la DRC. Ushahidi huu pia ulifichua kwamba jaribio la kutiliwa shaka la kupata funguo za programu kutoka kwa mtengenezaji wa China lilikuwa limeripotiwa kati ya Bukavu na Uvira, ujanja uliohusishwa na General Ramazani na tume ya uchaguzi. Kwa kuzingatia vipengele vingi na huku upande wa utetezi ukipinga uhalali wa shahidi huyo, upande wa mashtaka uliomba mzozo kati ya General Ndaywel na maofisa wengine wakuu ambao tayari wamehojiwa katika kesi hii ili kufafanua majukumu. Akizungumzia kuhusu mpangilio wa uchaguzi uliopangwa kufanyika mwaka 2028 kwa mujibu wa kalenda ya uchaguzi, Felix Antoine Tshisekedi alitangaza.
Tumefanikisha uamusho wa kwanza wa madaraka kwa amani nchini tangu mwaka wa 1960 huo. Hatuna haki ya kuzungumzia urithi kama huo, lakini hatutaandaa uchaguzi mwaka wa 2028 bila Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Kufuatia vikwazo dhidi ya Joseph Kabila, wanaharakati wa UDPS waliandamana kuishukuru Marekani wakipeperusha bendera ya Marekani. Mabadiliko haya ya kidiplomasia yanaibua maswali, hasa baada ya kampeni ya Felix Tshisekedi ya mwaka 2023 ambayo ililenga uhuru wa kitaifa licha ya kuingiliwa na wageni. Tukisalia nchini DRC, iliyoanzishwa Mei tarehe 6, 2021 huko Ituri na Kivu Kaskazini, hali ya kuzingirwa imetoa matokeo yenye utata mkubwa baada ya miaka 5. Ingawa maendeleo fulani ya ndani yamebainika, lengo la kutokomeza makundi yenye silaha haijafikiwa. Mauaji ya raia yanaendelea hasa na ADF, na utawala wa kijeshi unakabiliwa na ukosoaji unaongezeka kutoka kwa asasi za kiraia ambazo sasa zinadai kuondolewa kwake. Mwisho wa habari kutoka kwetu News 24, msikilizaji mahali popote ulipo, shukrani kwa wote ambao waliandamana nami mwanzo hadi mwisho. Kwa niaba ya timu nzima ya kwetu News 24, mimi sina la ziada, ila kumbuka unaweza kupata habari hizi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Sina la ziada hadi kwa wakati mwingine.